Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, tukiendelea na nasaha zetu, tunakumbushana hasa kwa yale ambayo tumezidi kuharibu au tunaenda vingine. Napenda watu kuwaweka vizuri, wakawe katika mwenendo utakaowafaa leo duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna jambo huwa napenda kulikariri baada ya miezi miezi miezi, huwa nazungumza tena, na leo nalizungumza hili ambalo limetokana na asli ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo sahihi katika Sunani Abi Daud. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, isna'u li ali Ja'farin ta'aman faqad atahum ma yashghaluhum, wapelekeeni wale watu wa Jaafar chakula, kwani wamefikwa na jambo lenye kuwashughulisha, lenye kuwahangaisha, kwa maana wafiwa wapelekewe chakula. Lakini kila tunapopita kwenye misiba humu, ndio jambo linatupa hamasa tuongee mara kwa mara, bado halijakaa vizuri. Watu wanakuwa wanakula pale, na wengine wanaokula pale ni sisi pia, watu mumu ndani. Pamefiwa, mahali pamefiwa, pana msiba, wale watu wamempoteza ndugu yao, na huenda kabla ya kufa kwake wameshughulika na kupoteza pesa ya kumuuguza mara huku kule wapi. Leo amefariki, wewe ambaye huko tuna mambo yanaendelea vizuri kwako, wewe na wewe na wewe mkajikusanya 100, 200, 100 kadhaa, mnaenda kusubiri akulisheni nyinyi. Hili jambo hata kama isingekuwa kuna dalili, lakini ilitakiwa akili ikatae. Hata kama kusingekuwa na dalili inayozungumzia hili, ilitakiwa akili ikatae kwamba hili jambo haliko sawa sawa. Iweje sisi ambao tuko na mambo yetu, tuko vizuri na shughuli zetu na bajeti zetu naenda vizuri, ndio tuende tukamkusanyikie yule aliyefiwa ambaye ana majonzi, tumsubiri atupikie, tule, tushibe, ndio tuondoke, tumwache yeye amefiwa kwa kupotelewa na ndugu yake, lakini pia msiba mwingine mfuko wake unazidi kuteketea akitulisha sisi. Kilimbo kiakili halikubaliki. Sembuse kwamba kuna dalili imekaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuongoza hivi. Basalafi kipindi chao, mwenendo wao ambao sisi tumetakiwa na Allah tuufuate, hawakuwa wanafanya haya. Kuna ile kauli ya Jarir ibn Abdullah anasema, kunna na'uddu alijtimaa ila ahli almayyit wa sani'ata at-ta'ami ba'da dafnihi min an-niyaha. Sisi tulikuwa tunazingatia kwamba kule kujikusanya watu kuwaendea wale waliofiwa na pakaandaliwa chakula kwa ajili ya walio katika hali ya kawaida hao, wakaandaliwa chakula wanakula pale. Tulikuwa tunazingatia jambo hili ni madhambi makubwa yanayoingia katika mlango wa niyaha, ambayo adhabu ya niyaha ni motoni, ilivyokuja hadithi. Sasa wao wanazingatia kwamba hili ni kosa, lakini leo ni sehemu ya maisha yetu na tumeliona kwamba ni kawaida tu, kwani mtu kaandaa mwenyewe, tumemtuma sisi bwana. Kumbe kuna maagizo mengine ya kimazingira, na wengine wasipofikiwa pale maneno, wasipoona chakula kimetoka maneno huko, mpaka mtu amtia majonzi.
Mtu atoka hapa anaishi mjini, hata jinsi hata akifiwa hajui atawalisha nini watu, eh? Maisha gani bwana? Sasa haya maneno huoni kwamba mwenzio unamuumiza? Sasa ndio utakuta wale wenye pesa sasa wajimwaga tu. Hii vitu haviko hivi jamani. Kuna maneno ya Ibn al-Qayyim. Kwanza tumeona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenendo aliyouweka, maneno ya huyu salaf kipindi chao ambayo ni miaka kama 1000 na nyuma huko, na maneno ya huyu alama katika Zadul Maad Ibn al-Qayyim miaka kama 600 na zaidi nyuma huko. Maneno yote yanazungumza katika lugha moja. Huyu anasema wakana min hadihi, miongoni mwa miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'ziyatu ahli almayyit, ni watu wende kuwapole, kuwafariji wale waliofiwa. Walam yakun min hadihi, na si katika mwenendo wa Mtume, si katika muongozo aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yajtamia an-nas, yani watu kujikusanya lilaadha, kwa ajili ya kwenda kutoa pole pale, mtaazii, yani watu wanajikusanya pale, bwana hii na nini, haikuwa hivyo. Wayuqra'u al-Qur'an, halafu wakikusanyika wanaanza kusoma Qur'an, la inda baitihi, la inda qabrihi, wala inda ghairihi, si nyumbani kwake wala penginepo, kwamba kisomo cha yule maiti wetu kitafanyika Diamond Jubilee mfano, au kitafanyika msikiti fulani au kwa mzee fulani, si kaburini wala kwingine kokote. Anasema wa kullu hadha, haya yote yanayofanyika haya, bid'atun hadithatun makruha, hii ni bid'a, ni uzushi, tena unachukiza katika sheria. Maneno ya Ibn al-Qayyim nimenukuu ya wao huku kwa kina Sheikh Uthaymeen, kina Sheikh Albani, kina Sheikh Fauzan, nimeacha wanayo maneno kama haya, kwa sababu hawa wanaambiwa vijana wa leo au wa siku hizi hawa. Nimewanukuu wale wakale huko, hata kama hawa wanayo nayo zaidi ya haya wanawachuoni wa leo, ili tuelewe kwamba swala hili wenzetu waliotutangulia hawakuwa hivi. Allah alivyosema, alladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, wanaokula mali za yatima kwa dhulma wajue wanakula moto katika matumbo yao na watauingia moto huo. Sasa wakati mwingine ili jambo liende lipite pale na lionekane kwamba limepita kiubora, huchukuliwa hata zile ambazo mali zinatakiwa zirithiwe na warithi, ili jambo lipite. Katika mambo yanayotaalaq na tarika, hili halimo. Kwa ukisogezea utajibu, maanake ni haki ya watu hii. Hizi ni nasaha za mchana wa leo.